Christelle. Christelle. Lakini bibi yangu uko unatafuta nini? Bibi yangu uko unatafuta nini? Christelle. Ha? Daktari avule manguo mbele yako we. Bila hata kusema, bila hata kuwa na ile ofa kusema bwanangu yuko nje. Uko mwanamke gani? Ule bwana mnajuana.
Bwanangu. Nikwambie mangapi juu nielewe bwanangu. Mbona daktari simujui? Siamuonaka bwanangu. Niseme nijue nisikie.
Hivi unadhani ukisema vile mimi nitasikia? Hai? Unapakana chupa mafuta ndio mimi nitakuelewa wewe.
Bwanangu.
Pumbavu kabisa wewe. Sasa niko nasema hii maneno kila siku mnyumba yangu. Niko naona kama mnyumba yangu mko giza. Mko kitu kiko giza, kiko mgiza kabisa. Sasa leo mimi nakifuchulua. Ule huyu mtoto Graciela, niko nasema mtoto Graciela sio mtoto wangu.
Manake mtoto kusema huyu mtoto ni wa daktari.
Voilà. Voilà. Eli vile mimi sikusema, wewe pia unajisemea. Ni kusema kama huyu mtoto ni daktari.
Bwanangu. Bwanangu. Ngoja bwanangu. Mimi yule daktari simujui.
Ule mtoto.
Simujui
Na ule sasa huyu mtoto Graciela afike hapa. Atalala hapa pa nyumba yangu mimi. Ataenda kwa babake.
Ataenda wapi naenda baba?
Kwa baba yake, mimi sina baba yake. Graciela!
Nini papa makelele?
Christelle. Huko unaona hii panya yako kisa inaweza kunizarau mimi? Ha? Hii panya yako kabisa inakuanza kunizarau mimi?
Papa usinite mipanya.
Hey. Christelle. Hey. Kabisa unanionyesha mikoshi kwa mtoto wako. Unanionyesha mikoshi. Sasa huyu mwangu atalala. Hawezi kulala huyu mwangu.
Bwana, ataenda wapi?
Koma kabisa umsenji wewe. Christelle. Christelle. Pika upumbavu wewe, msenji. Ona, takupika wewe msenji.
Daktari, kila siku wanasemaka kama usichambule mlozi kama ya kuloka. Alors, sina mengi ya kusema. Shamba ile ulilima ukashindwa kuipalilia, na usitumanie kama ukipanda muoko utavuna mindi.
Ndugu, unapenda nini maisha yangu?
Napenda nini maisha yangu? Na kwa kupatia mtoto wako, mtoto wako njoo pale. Ndio mtoto wako yuko pale.
Hivi shakisha kwako na kupita. Ndio unaita mtoto wako? Ha?
Unajua sina mengi ya kusema na wewe. Nishakupatia mtoto wako, c'est fini.
Ndugu yangu, na ukia sio kwa ubaya zaidi, ni kwa amani. Kukuachia mtoto wako et puis je rentre chez moi.
We malaya. Unajipermettre kuingia mnyumba yangu sans cesse. Ha? Ni nani alikuonyesha hapa njoo kwangu? Malaya. Sasa ona. Sina mengi ya kusema na wewe. Inaonekana kama haukukuya hapa juu ya kupeleka mtoto wako. Ulikuya juu ya kubeba bibi yako, sio vile?
Oh, nasikia nikwambie, sina besoin bibi yako wala mtoto wako. Niko na bibi yangu kiana tena kiana sana kupita bibi yako. Unasikia?
Tumba we. Beba bibi yako na mtoto wako mtoke mnyumba yangu.
Siwezi beba bibi yako.
Unasema nini?
Siwezi.
Unakatala kutoka mnyumba yangu? Utatoka au utatoka?
Kutoka natoka, lakini shasha mnyumba yako sitabeba kwa kichwa changu mimi. Kama shasha na kushinda, sema tukusaidie.
Sawa. Unichonge na kwa. Ok. Je viens d'abandonner ma maison à cause de toi. Ishi mzuri na bibi yako na mtoto wako katika nyumba. Tena katoto kenye katakoka malaya sa mamake. Kwa heri. Siwezi kuacha nyumba yangu. Ile ilitesekea kwa miaka mingi. Njoo mpumbavu. Haitowezekana. Docteur, je ne peux pas abandonner ma maison à cause de toi. Allez, beba mtoto wako, madam yako mtoke nje. Mwache nyumba yangu.
Siwezi kubeba mwanamke wako wala siwezi kumata shasha nyumba yako, mimi nitie kwangu.
Unasema nini? Ale, twende. Pita nje. Fuatana. Ah, twende mtoto. Toka mtoto yangu. Mtoto nyumba yangu, mapumbavu kabisa mwana. Batumba. Mtoto.